Ulishawahi kujiuliza kwamba sikio la Mungu linaweza kusikia unapotamka maneno haya? Ulishawahi kuhisi kwamba Yesu au Mungu anakusikiliza unapotamka maneno? Watu wengi hatujui, tunahisi Mungu amefumba masikio yake hatusikii. Mungu hatafakari juu ya maisha yetu na hatupendi kwa sababu kuna hali fulani hatuielewi kwenye maisha. Ili uwepo kwenye uwepo wa Mungu, ili Mungu aanze kubadili historia ya maisha yako, ili uanze kupiga hatua kuliko kawaida, kuna vitu kwenye maisha anza kuvijua. Kila ombi unalolitoa, mimi nakupa uhakika Mungu analisikiliza. Mungu analijibu, ila majibu yanaweza yachelewe kulingana na wewe ulivyoandaa moyo wako. Imani inakupa password ya kupokea moja kwa moja. Watu wengi tunapokuwa tunaomba, tunakuwa tunahisi kama tuna imani, lakini tunakaa mashaka mashaka. Mungu haentertain kitu kinachoitwa mashaka. Unapoomba, fungua moyo wako, amini umepokea na yote yatakuwa ya kwako. Lakini watu wengi sana tunahisi tunaongea lugha za imani, lakini sio za lugha za imani. Tunahisi tuna imani, lakini hatuna imani kwa sababu tunaanza kuwa na mashaka mashaka. Inapopita siku moja mbili, au tumeomba, baadaye tunaanza kujiuliza, hivi Mungu atajibu hili kweli? Ndugu yangu, chochote unachokiomba ukiamini bila mashaka utapata. Petro aliomba kutembea juu ya maji kwa sababu aliamini akapata. Hebu ona ombi hilo. Je, ni ombi kubwa? Ni ombi la maana? Ukiliona ni ombi la kawaida, lakini kwa nini Mungu alimpa? Ndugu yangu, na wewe bila shaka lolote unaweza kupata chochote. Hata uombe kitunguu unapata, hata uombe andazi unapata. Yesu mwenyewe aliomba mikate, Yesu mwenyewe aliomba samaki wakazidishwa. Na wewe leo ndugu yangu, unataka uzidishwe nini kwenye maisha? Unataka mafuta yazidi? Unataka afya izidi? Unataka kufanikiwa kuzidi? Unataka kibali kizidi kwenye maisha? Au unataka uongezewe hamu ya kuomba? Watu wengi hapa duniani tunahisi kuna vitu vinajibiwa au vitu vingine havijibiwi, lakini leo nataka nikupe uhakika. Amesema hivi, ombeni lolote. Mungu hajaspecify. Kwa jina la Yesu Kristo utapata. Nataka nikusomee neno. Kusoma Zaburi ya 102 mstari wa kwanza na wa pili. Nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Bwana, usikie kuomba kwangu, kilio changu kikufikie. Usinifiche uso wako siku ya shida yangu, unitegee sikio lako siku niitapo, unijibu upesi. Unaona, anamwambia nijibu upesi. Wewe ni mara ngapi mwambie Mungu nijibu upesi? Mungu anahitaji utamke. Ukisubiri akwambie au akupangie, utakesha, utasubiri sana. Usipobisha mlango haufunguliwi. Usipotamka hautojibiwa. Usipobisha, ndugu yangu, unajichelewesha. Leo chochote unachokihitaji sema nataka dakika hii. Unataka nini sasa hivi? Unataka mtoto? Sema Mungu nataka mtoto kwa jina la Yesu Kristo. Unataka biashara? Sema nataka biashara. Mungu nikwambie kitu chochote. Mungu amekwambia huwezi jambo lolote. Kama huwezi, na maana hata biashara huwezi kufanya, kazi huwezi ukafanya, maisha hapa duniani huwezi ukayaishi bila Yesu. Kwa hiyo chochote usiogope. Maisha wengi hapa duniani tunapokuwa tumepitia changamoto kwenye maisha, tunamtenga Mungu, tunaanza kutumia akili zetu wenyewe. Tunamtenga Yesu, tunaanza kutumia akili zetu wenyewe. Tunaanza kufikiria, tunaingia kwenye simu, ndugu yangu huyo atanisaidia. Lakini ungemwambia Yesu, unashangaa yeye mwenyewe Yesu anawapigia simu, yeye mwenyewe Yesu anawatumia message, yeye Yesu anawaambia mtu fulani msaidie, anawalazimisha hata maadui zako. Nataka nikwambie, Daudi maadui zake walimbariki. Yusufu maadui zake walimtengenezea njia. Daniel maadui zake walimbariki. Ndugu yangu, maisha ya hapa duniani maadui wana nguvu kubwa kwenye maisha. Mtu wa Mungu, Mungu anataka mwambie chochote leo dakika hii kwa upesi atakujibu. Usiogope, Mungu anataka kujibu dakika hii. Tamka chochote bila hofu. Amini kutoka kwenye kilindi cha moyo wako kwamba Mungu leo hichi napata, nakupa uhakika utapata Kristo. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.